Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Basi huo ni ushindi mkubwa, ushindi mnono mbele ya Red Arrows kutoka kule Zambia. Mchezo wa pili utapigwa Disemba 5 kule Lusaka, Zambia, lakini kwenye uwanja wa Mkapa kama ilivyokuwa kauli mbiu kwa kiasi kikubwa ambao zimekuwa zikichagiza ushindi kwa Mkapa toki mtu, basi na ndivyo ilivyokuwa kwa hii leo. Super Ben Bernard Morrison, mchezaji mkubwa kwenye matukio makubwa hii leo, magoli yote matatu ambayo yamepatikana yeye ndio sababu, akifunga magoli mawili, lakini vile vile akitoa assist moja kwa Meddie Kagere. Mbali na hapo, akitoa burudani ya soka kwa wale ambao kuna siku hapa walikuwa wanasema kwamba je, unawafahamu wakina wale ambao ni wazuri kuchezea mipira, ball juggler, moja kati ya jina ambalo ni maarufu sana kwa wachezaji ambao ni watundu wa kuchezea mpira. Basi Bernard Morrison ndivyo alivyofanya hii leo kwenye mchezo mkubwa, huku wengi wakisema kwamba bwana kesi zimemalizika na yeye mwenyewe Bernard Morrison bila shaka yuko huru na anaonyesha vitu vikubwa uwanjani. Lakini hayo ni matukio ambayo au ule utani ambao umekuwa ukichagiza vilabu hivi viwili vikubwa kwa upande wa Simba na Yanga, lakini hii ilikuwa kwenye upande wa kimataifa. Super Ben Pablo Martin kwenye mchezo wake wa kwanza wa kimataifa akionyesha makali yake. Tiktaka kwenye mvua imejipa. Hapa ndani yupo Gharibu Mzinga, lakini vile vile Ayubu Injo, tukiuchambua kwa dakika hizo, lakini pia vile vile tutaungana hapa na Geoffrey Mwamunyanyi ambaye naye pia anataka kueleza ni kitu gani ambacho amekiona kwenye mchezo huu. Pablo amefanikiwa wapi hasa, mfumo aliotumia ni upi kwenye mchezo ambao ulikuwa ni muhimu hasa hasa kupata matokeo. Simba 3 Red Arrows 0. Bwana, piga hata makofi basi, pongezi pia ni muhimu. Hii haya makofi ni kwa timu nzima. Sasa tuende kwenye makofi basi ya Super Ben yake, tumpe kidogo ya kibunge kwenye meza hapo.
Hatari. Kuna mtu akasema baada ya kuomba msamaha, yani baada ya ku appreciate alipokuwa upande wa pili, sasa ndo kaamua kucheza. Kwa sababu kwa kipindi chote tangu alipokuwa Simba nini, lakini baada
Nilikuwa nauliza hapa kwamba huu ndio mchezo ambao Bernard Morrison akiwa na Simba amefunga magoli mengi zaidi, yani magoli mawili, au kuna mchezo wote ambao amewahi kufunga zaidi ya magoli mawili toka amejiunga na Simba? Naangalia pia takwimu, kuna mechi alifunga magoli mawili au hii ndio mechi ya kwanza?
Hii ni mechi ya kwanza.
Ndio mechi ya kwanza kwa upande wake.
Yes.
Amekuwa na siku nzuri sana, siku kubwa. Sasa tusubiri mchezo wa Disemba 5 tuone yale malengo ambayo klabu ya Simba amejiwekea kufika hatua ya nusu fainali. Wengine wakisema kwamba wanahitaji kubeba ubingwa zaidi. Yameanza kuelekea, ule mwanga umeanza kuonekana. Umekuwa ni mchezo mkubwa kiasi gani hasa kwa upande wa Simba, Ayub?
Ilikuwa kwanza unasifu mpango kazi wa kocha Pablo Franco Martin, jinsi gani aliweza kufanya assignment ya kutambua ubora na udhaifu wa Red Arrows ulipo, akishirikiana na benchi zima la ufundi. Unaweza kuona kwa kitu ambacho kimefanyika na kwenye kikosi cha Simba kimefanyiwa kazi na utafiti mzuri kutoka kwake sambamba na wenzake. Ujue Gilbert, kocha wa Simba ana masters ya uchambuzi wa mpira.
Naam, ni kweli. Wakati tunaichambua CV yake tuliona ni moja kati ya kitu kikubwa ambacho tulisema kitakuwa na ziada kwenye benchi lake.
Kwa hiyo kwa chochote ambacho Calvin Mavunga, mchambuzi wa Simba, akikipeleka mezani kwa Pablo, kuna kuwa na mawazo kutoka kwa pande zote mbili, jinsi gani timu pinzani inacheza, jinsi gani wanaweza kucheza dhidi yao. Ukitazama ule mchezo wa kwanza wake aliocheza dhidi ya Ruvu Shooting, mpango kazi alioingia nao pale CCM Kirumba ulitosha kabisa kuonyesha kwamba aliwafanyia assignment Ruvu Shooting na kujua jinsi ya kudili nao. Na hii ni mechi yake ya pili ndani ya kikosi cha Simba. Unaona wachezaji Jinsi walivyokuwa wakicheza kwenye maeneo, kucheza kwa nidhamu kinafasi, lakini pia kwa muda. Hakuna kazi ngumu kwa mchezaji kama kumpa kazi na kwenda kuifanya, hasa wachezaji wa Kiafrika. Lakini unaweza kuona ni mpango kazi ambao ulikwenda kufanya kazi vizuri kwenye maeneo yote matatu ya kikosi cha Simba. Eneo la ulinzi, nafikiri kipindi cha pili alimpumzisha Pascal Wawa ili kuweka ulinzi kamili zaidi kwa kuwa na mchezaji ambaye ana uwezo wa kukimbia pale nyuma. Pascal Wawa na Joash Onyango ni wachezaji ambao kama wanakuwa na mtu mwenye speed, mwenye kasi zaidi yao, huwa wanapata shida sana kuweza kumdhibiti. Lakini baada ya kuingia Enoki Inonga, uliweza kuona jinsi gani alitumika zaidi ya Joash Onyango, hasa kwenye kukimbia kwenda kukava zile nafasi ambazo mafullback walikuwa wakiziacha nyuma na kuondosha mipira kwenye eneo la hatari. Kipindi cha kwanza walikuwa wanacheza na Pascal Wawa, lakini kama walikuwa wanafuatana kwenye maeneo, pindi mpira ukiwa kushoto watasogea kushoto, mpira ukiwa kulia watasogea kulia. Lakini kazi kubwa ambayo imefanywa na kocha utaweza kusifu kwa kiwango cha timu nzima, kiwango cha Bernard Morrison, mabao mawili, assist moja.
Naam.
Lakini kwa muda mfupi Pablo amekwenda kuibadilisha Simba tofauti na vile ambavyo ilivyokuwa kwenye mechi za mwanzo wakati msimu unaanza.
Sawa, wasikilizaji hapo walikuwa wanatusikia pia na wanasema kwamba Morrison alifunga goli mbili ilikuwa kwenye Simba Super Cup, na siko nazungumzia sasa pia kwenye michuano ya kiushindani zaidi. Kwenye Super Cup alifunga goli mbili, utakumbuka na vituko vyake, akaweka mpira wake akawa anatembea.
Kwenye kaptura.
Unakumbuka?
Tuliukumbuka hapa.
Tulikumbuka pia, lakini tulikuwa tunazungumzia sasa kwenye michezo ya kiushindani, ligi kuu, lakini vile vile kwenye michuano ya kimataifa iwe ligi ya mabingwa barani Afrika, hii kwenye kombe la shirikisho, ndicho ambacho tulikuwa tunamaanisha.
Yes. Yes.
Lakini tunashukuru sana kwa wewe kutukumbusha kuhusiana na Super Ben ambaye leo ameonyesha kiwango cha hali ya juu. Karibu Mzinga yuko hapa na yeye, lakini baadaye atatuacha, yeye ataelekea kule kutangaza mechi za Bundes au Bundesliga ambazo zinaonekana kupitia Azam TV ukiwa na kisimbuzi hicho. Kwa hiyo baadaye atatuacha, tutaendelea siku kujadili ule mchezo mkubwa mwingine ambao unafuata hapa wa ligi kuu ya NBC ambao unawakutanisha Dodoma Jiji dhidi ya Coastal Union, bonge moja ya mchezo huo, mchezo mgumu, mchezo muhimu, kila mmoja akisaka alama tatu. Karibu Mzinga, ni kipi ambacho unaweza ukaeleza mbinu za kocha Pablo? Kuna wakati alikuwa anainuka anakuwa mkali, anaona kwamba kuna nafasi ambazo zimetengenezwa, licha ya kwamba tunamsifia Bernard Morrison ambaye amefunga magoli mazuri ambayo pia ni magumu, yani kwa sababu anawachukua zaidi ya watu watatu, baada ya hapo anaangalia, anapiga kamba. Kuna dakika ya mwisho tu hapa kakosa nafasi ambayo baada ya Banda kuingia dakika ya 90 ilikuwa zishafika, anaweka pande, lakini Morrison anapaisha juu. Unaona mwalimu anaghadhibika pale, anakuwa bado. Ufikiri kwamba Pablo alikuwa anahitaji magoli mengi zaidi kwenye huu mchezo, zaidi ya haya matatu, na walistahili kufanya hivyo.
Na ndo mtaji wa mechi hizi ni idadi kubwa magoli. Kuna jamaa mmoja yuko Zambia, ni mwandishi wa habari, aliwahi kuniambia kuwa Simba wanatakiwa kushinda kwa idadi kubwa mabao katika mchezo wa ugeni, katika mchezo wa nyumbani, kwa maana ya mchezo huu washinde kwa margin kubwa, akiwa anajua kuwa Zambia Lusaka sio sehemu salama kwa wageni, kwa Red Arrows. Lakini hata tu sio Red Arrows, hata hizi timu nyingine za Zambia wakiwa nyumbani ni ngumu sana kupata matokeo pale. Sasa hiki ambacho kimetokea kwa maana ya kupata mabao matatu, of course tayari margin ya magoli mengi imeshaanza kutokea hapo, lakini kama wangefunga zaidi na zaidi, pengine manne matano labda, ingekuwa na faida zaidi. Na of course mchezo aliuchukua kiasi kwamba wangeweza kupata hayo mabao yote matano. Kwa mfano
Na walikuwa wanufaika kwa red card ambayo tayari Red Arrows walikuwa pungufu.
yeah, walipata hiyo kadi nyekundu, lakini kulikuwa kuna mkwaju wa penalty ambao Bernard Morrison alikosa. Kuna nafasi ya wazi zaidi kuliko nafasi zote za mchezo. Bernard Morrison pia alikosa licha ya kuwa bora kwa mchezo na kuwa man of the match no doubt, lakini kwa nafasi mbili, hiyo moja penalty na moja clear chance ambayo alishindwa kuzitumia. Kama angetumia zile nafasi, maanake ungekuwa na mabao matano leo hii Simba. Mabao matano unaona hapo, maanake ni kwenye asilimia 80 unazungumzia kwamba tayari club imeshaenda hatua inayofuata. Lakini kwa sasa wana asilimia takriban 70 ya kwenda hatua inayofuata kwa sababu tayari wameshapata mabao matatu katika mchezo wa awali. Pablo Aushangai reaction yake kwa sababu alikuwa anahitaji mabao mengi ili mradi kuwa na uhakika. Yaani wanaenda Lusaka wakiwa na uhakika wa kutosha kwamba hakuna maajabu ambayo yanaenda kutokea huko, sisi tunaenda kuimaliza mechi. Iko nafikiri kingekuwa kitu kikubwa zaidi, lakini
Naam, na moja kwa moja kwanza tukawasikilize.